Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa wadau walisema nini? Wafanyakazi walitoa maoni gani? Wenyewe walisema tunaomba serikali kwenye hicho kikokotoo, basi hata kama hamtaki kukiweka kwenye sheria, basi tunaomba kisiwe 500, moja ya 580, walau basi mwache iwe moja ya 540 au iwe pungufu. Serikali ikaweka pamba masikioni, na sisi kama kambi tulishauri. Wakaja na kikokotoo kile kile cha 580 ambacho hakiko kwa mujibu wa sheria yoyote. Yani ukipiga mahesabu hichi kikokotoo hakipo. Yani hii formula walioitumia ni formula kinyume na sheria. Ukiwauliza wamepata wapi? Kwa sheria ya zamani kikokotoo cha 540, mbali na ubovu wake wa ile sheria, wenyewe walikuwa wanafikiria mfanyakazi ataitumikia taifa lake kwa miaka 40, atastaafu akiwa na miaka 60, yani ataanza kazi na miaka 20. Mbali na ubovu wake, na tunajua mbali haiwezekani kwamba kuna mfanyakazi ataanza kazi na miaka 20. Sijui tumeelewana? Wenyewe wakatupa kapuni, wakaja na hicho kikokotoo cha moja ya 580 ambayo maana yake mfanyakazi atastaafu akiwa na miaka 68. Kuna mfanyakazi gani wa serikali anastaafu akiwa na miaka 68? Yaani anafanya kazi kwa miaka 48? Hakuna, haipo. Sasa haya mambo ndio tunayohoji kwa dhamira njema. Tunatoa angalizo kama kambi rasmi ya upinzani, lakini tu kwa uchache wetu hawatusikilizi, ndio analeta mambo kama haya. Lakini cha ajabu kabisa, mbali ya hichi kikokotoo, katika ule utaratibu wa pension, maana mwanzo ukistaafu ulikuwa unapata ile full pension 50%, alafu 50% nyingine unalipwa kila mwezi mpaka utakapokufa kwa kipindi cha miaka 15. Hiyo sheria ya zamani. Sasa kwa hii sheria mpya hii na hichi kikokotoo kipya, sasa hivi mtumishi wa umma atalipwa 25%, alafu 75% ndo anasema atalipwa kila mwezi. Yaani hapa ni utapeli mtupu. Na ndugu zangu, mkumbuke hii inaenda kumwathiri mtumishi mwenye kipato cha chini. Kumbuka kabla ya hii sheria kubadilisha hiyo 50%, yaani mwalimu wa kawaida, nilikuwa najaribu kuongea na mamangu mmoja amestaafu, kipindi wakati sheria haijabadilika alikuwa analipwa milioni 50. Sasa hiyo milioni 50 ajenge nyumba, ndio maisha baada ya kustaafu. Sasa ajenge nyumba hiyo milioni 50 hiyo, aanzishe biashara isimame, alafu sasa ndio ategemee sasa hii 50% nyingine ambayo amekadiriwa kwa miaka 15. Sasa huyu mtumishi afe. Sasa hii sheria mpya inakuja na 25%.
Sasa imagine asilimia 25, yani wamepunguza asilimia 50 nzima. Sasa imagine asilimia 25 ya milioni 50. Stress tupu kwa wafanyakazi. Stress tupu kwa wastaafu. Kwa hiyo hapo na maana ataondoka na milioni 25, ajenge nyumba, aanzishe biashara yake. Na ukiona ukatili uliofanywa, wamepunguza kabisa kwamba yani baada sasa ya kuishi miaka 10, baada ya kuishi miaka 15 sasa baada ya kustaafu, wenyewe wamepunguza, wamemwekea, wamemtabiria kuishi miaka 12. Ndio maana tulisema hii sheria inamwandaa mstaafu kufa, sio kuishi maisha marefu. Nakumbuka hii miaka 15 ni enzi ya mkoloni. Kwa hiyo tulitarajia serikali yenye dhamira njema ingeongeza muda wa kuishi kwa wastaafu wake. Na mkumbuke ripoti ya Benki ya Dunia huko huko kwa wakoloni ambao wenyewe ndio walianzisha hiyo miaka 15 sasa baada ya kustaafu. Wanasema ikifika 2080 umri wa mfanyakazi anayestaafu, yaani maisha baada ya kustaafu yanapaswa kupanda kutoka miaka 15 kwenda miaka 18. Kwa hiyo tulitarajia walau serikali iongeze miaka 20. Wao wamepunguza. Yaani hapo wanamuombea wewe ukisha staafu unatakiwa kufa, sio kuishi miaka 12. Na hii haijafanya makusudi. Mazingira si wameyatengeneza, kwa sababu kikokotoo kikiwa kikubwa kinaenda kureflect kwenye pensheni yake, kwenye malipo yake ya uzeeni. Kikiwa kidogo kinaleta haweni. Kwa hiyo hawajafanya kwa makusudi, ndio maana wamepunguza. Wanataka huyu akisha staafu aishi miaka 12 tu afe. Lakini nyinyi mnajua tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani hakuna kupandisha mishahara. Ni kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Ndani ya miaka 3 wafanyakazi hawajapandishwa mishahara. Na unapopandishwa mishahara ina faida kwenye mafao yako. Na sio hapo tu kwenye kupandisha mishahara, watu hawajapandishwa madaraja. Maana ukipandishwa madaraja mshahara unaongezeka. Mshahara ukiongezeka, mwisho wa siku unapata mafao ambayo yatakupunguzia maumivu baada ya kufanya kazi na kuwa mstaafu bora wa taifa lako. Sasa haya yote yanaenda kuwakandamiza wafanyakazi wetu, na hasa hawa kima cha chini. Yaani hapo unawazungumzia, au mzungumzia IGP Sirro, unazungumzia hawa askari wetu wadogo hao ambao ndo wanaopewa amri kuja kutupiga mabomu. Lakini tukasema fine, lazima tuwasemee, kwa sababu tumepewa jukumu hilo na Watanzania la kuwasemea Watanzania wanyonge, kuwasemea wafanyakazi ambao wanavuja jasho na damu kwa ajili ya taifa lao. Hicho kima cha chini kitawagusa manesi, kitawagusa walimu. Yaani hii haimgusi mkurugenzi, haimgusi. Yes, mshahara wake mnono na unaenda kureflect katika mafao yake. Hii inaenda kumuumiza mfanyakazi wa kipato cha chini. Sasa unasema kila siku serikali na jinasibu yenyewe ni serikali ya wanyonge. Hawa wanyonge si ndio hawa? Kwa nini wanakandamizwa? Lakini tumesikia majigambo kadhaa kwamba serikali hii imeokoa mabilioni ya shilingi ya wafanyakazi hewa. Tulitarajia zile fedha zilizookolewa kwa wafanyakazi hewa zingeenda kuwaongezea mishahara watumishi, zingeenda kuhakikisha madaraja ya wafanyakazi yanapanda.
Kwa sababu si pesa zipo? Au ndo wanataka tuamini sasa fedha za umma ndo zinapigwa kuliko wakati wowote? Maana sasa tumeokoa fedha mabilioni ya shilingi kwa ajili ya watumishi hewa, lakini hatuoni mishahara ikipanda kwa wafanyakazi. Ni tatizo. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kuwa na uoga wa kunyamaza wakati wafanyakazi morali imeshuka sasa hivi makazini. Hawajui kesho yao ikoje. Yaani wanapata stress kwa baadhi ya viongozi wasiotambua wajibu wao kuwaharasi makazini. Wanapata stress kwamba hawajui hatima wakistaafu mishahara yao iweje. Wanapata stress za kutolewa lugha za kuuzi na baadhi ya viongozi walioteuliwa wasiojua majukumu yao. Alafu mwisho wa siku anapata asilimia 25, anapata kikokotoo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.